Serikali ya kaunti ya Mombasa itaanza mipango ya kuwafurusha watu waliojenga nyumba zao kwenye sehemu chepechepe au kwenye mabomba ya maji taka kama njia mojawapo ya kukabiliana na athari za mvua.
Inasemekana kuwa maeneo ya Kisauni na Nyali yameathirika zaidi, huku zaidi ya familia 150 zikilazimika kuhama makwao. Kevin Mutai anaarifu zaidi kutoka Mombasa.
Imekuwa ni maji kila mahali baada ya kiangazi cha muda mrefu. Katika baadhi ya mitaa, mvua ilisababisha mafuriko na misiba. Maeneo hayo ni Kadzandani, Utange na Likoni miongoni mwa mengine. Zaidi ya familia 100 hapa Kisauni na Nyali zimelazimika kuhama makwao ili kuepuka mahangaiko zaidi. Serikali ya kaunti ya Mombasa imetangaza mpango wa kubomoa nyumba zilizojengwa kwenye maeneo chepechepe na ya mabomba ya maji taka.
Drainage does not exist because people have constructed in wetland areas, then pumping is done. And that's basically why you saw a lot of pumping being done. But of course, we will do a lot of sensitization of the public to ensure that they move away from such areas.
Mafuriko yaliyotokana na mvua yamesababisha watu wawili wafe maji huku wengine wakijeruhiwa baada ya kuporomokewa na ukuta eneo la Kibarani. Aidha, kuna wasiwasi kuenea kwa magonjwa.
There is chlorination of water sources. Fumigation also has been intensively done in the stagnant waters and in the environment to ensure that mosquito and other related bacteria basically do not graduate into waterborne diseases.
Katika kukabiliana na hofu ya mchamko wa kipindupindu, kumeanzishwa vituo vya afya kuwahudumia waathirika.
Tayari kuna wale ambao wanakuja pale, baadhi yao wako na magonjwa ya kuharisha, sio kwamba wako na kipindupindu.
Mvua sasa imepungua katika sehemu tofauti za pwani, lakini wakazi wametakiwa watahadhari, huku serikali za kaunti zikishughulikia suala la muundombinu. Kevin Mutai, NTV Mombasa.